Kwa majina ni Joseph Obiri, ni mkaaji wa hapa Omega. Niliingia hapa 2009 na nimekaa miaka zaidi ya 10. Na nilipokuwa naingia mahali hapa ni kwamba hamna mtu yeyote ambaye alinizuia kujenga ama kufanya jambo lolote katika sehemu hii. Kwa hivyo yote tumeyafanya tukiwa na amani. Kuna kampuni ambayo inajiita Broadwell. Hawajatuonyesha ofisi yao iko wapi. Mikutano yao wanafanya katika hoteli mbalimbali, lakini hamna mahali ambapo wametuonyesha kwamba ofisi yao iko mahali fulani. Ni watu kama wanne, wakizidi ni sita, lakini kuna wengine pia wanatajwa. Na wanapotajwa ni kwamba sisi wenyewe tumeona watu wanne. Hao ndio tumejaribu kuongea na wao, lakini ni kwamba ile masharti wako nayo ni masharti yale ya juu, kwamba kila plot iweze kutoka shilingi milioni 4 na mwanzo tulipe shilingi 300,000 kama deposit, ndio zingine tulipe baadaye. Na hii mambo ilipokuwa inatokea ni walisema kwamba tulipe kabla ya tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka huu, kwamba City Council inapitisha kwamba hakutakuwa na stakabadhi ya shamba ambayo itakuwa less than 50 by 100. Na wakati huu tukawa na wasiwasi sana, kwa sababu hii ndio message ambayo walipitisha kwa ofisi ya Omega na ikatufikia sisi. Na ni kwamba tunapochunguza vizuri ilikuwa ni borocho, ili waweze kuchukua fedha za wananchi bila stakabadhi yoyote. Ile karatasi ambayo tumeona kwao ni photocopy, hakuna original. Na kama hakika shamba ni lao, watupatie original, stakabadhi yao ya original tuweze kuiona, na tutakapoiona basi tuanze mazungumzo na hapo. Lakini kwa sasa tunaomba kwamba serikali ya Ruto ambaye ni rais wetu wa Kenya aweze kutusaidia, kwa sababu alipopita mahali hapa pale Kayole Junction, akaenda pale Njiru, akaenda pale Kasarani, alisema kwamba hakuna mwananchi ambaye atahamishwa kutoka sehemu hii. Ni kwamba serikali itahakikisha kila mtu ako salama mahali hapa. Kwa hivyo tunauliza Governor Sakaja pamoja na president wetu Ruto, tafadhali ingilia jambo hili ili wananchi wa sehemu hii waweze kupata haki yao.
Kwa majina naitwa Caleb Oronje. Mimi ndio chairman wa Omega Residents Self-Help Group. Kuna hao watu ambao wanajiita Broadwell vile wenzangu wameongea. Hao watu wamejitokeza juzi tu, imekuwa last year, ikawa wako na madai kwamba hii shamba ni yao na wanataka tuhame, kama hatutahama tuwalipe pesa milioni 4 ama walete matrakta zibomoe hizi manyumba hizi. Hii shamba tulipoingia hapa, wengine wetu haswa, hii shamba ilikuwa in two phases. Hii shamba mwanzo ilipewa squatters na serikali ya the late President Daniel Arap Moi. Then after that kuna group ambayo ilikuja ikajiingiza ndani inaitwa Omega Jua Kali Association, wakaingilia hawa ma squatters, wakakuja wakasubdivide hizo ma plots, wakasema sasa kwa kila nene squatter kuna plot mbili mbili, aretain moja ni wamuzie mbili. Sasa hivi vile walianza kuuza hivyo, ndio wengine wetu tulijikuta hapa. Since 1995 we have been paying rates to the city council. The city council issued us with the plot formularization cards ambayo ilitukubalisha kuanza kulipa rates, kuanza kulipa ground rent na all, even the, ikiwa unataka kujenga lazima ulipe approval fee. Hiyo yote hawa watu wamelipa. Ukitaka usibomolewe nyumba yako, unaenda unalipa kwanza 300,000 kwa ofisi ya Omega Jua Kali Association, then wanakupatia clearance. Sasa ndio wanakupatia account sasa ya kulipa wale watu wa Broadwell, na hiyo ndio ilileta sasa standoff. Sisi tukakataa, tukasema kama nyinyi ndio mlituuzia hii mashamba, inakuwa namna gani sasa mnaleta mtu mwingine mnataka tena tumlipe upya? Tukakataa. Na hapo tulipoenda tukakutana watu wa Broadwell wenyewe wakasema tukutane nao for a conversation over these payments. Tukakutana nao three different occasions. Hawa watu hawaeleweki, hawa watu wanatutishia, hawa watu wanasema mara they have the blessings of the president, mara wako na blessings of Mr. Adamson Bungei, and we want Mr. Adamson Bungei to hear this clearly because We have these recordings. Some of our members managed to record these people as they were threatening us kwamba wako na blessings za Adamson Bungei. Mwisho wenyewe wamesema ati even the CS Murkomen is aware of this and they have been having meetings with him at State House, na amewaambia wakuje wabomoe. We have those clips recorded. Even if the CS calls us today, tutafungua na asikie majina yao, masauti zao, manake wanadai kwamba wanajuana. Ndio tunaomba Governor Sakaja tafadhali ajitokeze. Ukiangalia hawa ni watu wa mama, ni watu wazee. This is our sweat, this is our blood. We have struggled so much to get to where we are right now. If you don't come to help us, Governor Sakaja, sisi tunaenda kuumizwa na hawa watu. Manake ni watu ambao wanatumia majina makubwa makubwa, na vile tumesearch tumepata yenyewe hata vitisho yenye wanatupatia ni watu wenye wako na ubabe. Kama mmoja ni ndugu ya mbunge wa Eldama Ravine anaitwa Musa Sirma, mwingine ni mtoto wa aliyekuwa a controller of State House Abraham Kiptanui anaitwa Patrick Kiptanui. Mwingine saa hii anadai yeye ndio PA wa Prime Cabinet Secretary Mr. Mudavadi, anadai, nimesema anadai, alright, anaitwa Patrick Chavanga. Mwingine alikuwa operative wa YK92, very feared man, anaitwa Gerald Bomet. Wanasema hao watu wana ushawishi kutoka State House. That is according to how we recorded them, and we have those recordings. If we are called anywhere, we are going to prove. Tutafungua hizo na watajua hata majina zao, watasikia masauti zao kama kweli wanawajua. Yeah, not even an inch. And we want Mr. Bomet to hear this. Kwa maana ndiye anashinikiza sana na huu Sirma. Kwanza Sirma, Musa Sirma is a very respected man. We want him to hear this. His brother is tarnishing his name. Musa Sirma, his brother mwenye anaitwa Jeremiah Sirma, he is tarnishing his name because he has become now the greatest broker on this land.
Mimi jina yangu ni Dominic Kinyoro. Nilipata kuingia hapa 2001 na nikauziwa. Kulikuwa mashimo ambayo ilikuwa lazima tufunike, na kwa kipindi hicho chote, kwa kile kipindi chote hatukuona mtu tukijenga hizi manyumba ambaye alikuwa anahitaji, ana jambo la kuongea kuhusu hili shamba. Lakini baadaye mwaka uliopita Januari ndio tulikuta tumepewa notice ya wiki 2 mpaka tarehe 31, kiambiwa kuna hili shamba ni la wenyewe. Tulipoangalia hata kwa gazeti tukaona hawa watu wanajiita Broadwell. Tulishangaa kuona wanadai kwa hiyo kipindi yote kutoka 2001 na mpaka wakati huu mwaka uliopita ndio tunakuja kusikia wako hapa na wanasema ni kwao na wanataka tuwalipe, la sivyo tuhame. Tulikuwa tunalipa, tulipewa hata nini allotment letter tuko nazo, tumelipia mpaka mwaka jana wakati Kanjo walisimamisha, wakati walisikia kuna hiyo mambo ya kesi.
So nyinyi mngeomba nini serikali ifanye?
Sisi tungeomba serikali ya Rais Ruto na ya Sakaja wa interfere na hiyo maneno, sababu kujenga tayari tumejenga na mmeona hata kuna magorofa hiyo yote imejengwa kama hawa hawako, na wakati huu sasa ndio wakati wanajitokeza baada ya siku kama sisi bado tumejenga na kumaliza.
Ukiingia kwa hii shamba ilikuwa hali gani?
Hali ya hii shamba ilikuwa mbaya, ni pahali palikuwa panashimbwa mchanga wa kwenda kujenga manyumba pahali zingine. Kama mimi mwenyewe pahali nilianza kujenga nyumba zangu, nilijenga kosi 9 ndio nipate level ya nyumba. Sasa wameona tumejenga, shamba imekuwa, manyumba imekuwa, sasa ndio wameona kuna kitu wanaweza fanya ni kutoa kwetu. Na wanasema condition ile wamepeana condition ya shilingi 3,000 kwanza, 300,000 hiyo ni ya ujicommit, alafu thereafter utoe shilingi Milioni 3 na 300 juu. Karatasi hatujaiona, hata wao wenyewe kuingia hapa hawajaingia hapa, wanapitia kwa agencies wao ambaye ni Omega Jua Kali.
Na wenyewe wanajiita Broadway na ni wanaume. Kwa hivyo wanatuhangaisha na kutuambia watakuja na watagonga nyumba zetu. Na hizi nyumba tuko hapa hatuko bure. Ni nyumba tumenunua, hatukupatiwa bure. Sasa tunashangaa kwa nini wakati huo wote, kwa nini hawajakuja hapa watueleze, watuambie tunajenga katika shamba yao. Wakati tumejenga ndio wanatuambia ni kwao. Kwa hivyo sisi tunataka President Ruto aweze kuja hapa nini pamoja na Sakaja watusaidie. Hapa ni Omega. Wanasema wanataka tuwalipe milioni 3 na 300 kitu hapo. Walikuja wakasema ati wanataka pesa wapatiwe milioni 3, na ikiwa hatutoi hiyo pesa watakuja na watagonga, watatugongea maploti. Ije itutetee, kwa maana sisi mahali tumefika ni uwezo wa serikali, tunaomba ikuje itusaidie.
Kwa majina mimi ninaitwa Halisi Ocheng, na sisi ndio tulikuja huku beleni kama hii shamba ijajengwa ni mutu, ikiwa masimu, ikiwa makwale, ikiwa inajaa makonge. Lakini maajabu tunashangaa pana watu wanachimbuka kusema ati huko ni kwao. Hawa watu wanatusumbua, wanasema kila mploti wanataka mtu atoe milioni 4, na tunashangaa tangu hiyo siku mpaka leo walikuwa wapi? Hawa watu wamekuja wamechimbuka kujiita ati huko ni kwao Broadways, lakini sisi tunashangaa tangu hizo miaka zote walikuanga wapi? Wametuhangaisha ya kutosha, hatulali, wanatusumbua. Sasa serikali mtatusaidia ama mtawaambia haji tufanye nini ili tukae kwa amani? Kuna gavana Sakaja kwa ofisi, lakini tunamuita akuje atusaidie, hatumuoni. Kwa hivyo tunataka akuje ground ajione, aone iko namna gani.
Jambo la mwisho nikimalizia, niko na ombi moja tu kwa ofisi tatu. Ofisi namba 1 ni ya OCS Obama Police Station. Asikubali kutumika tafadhali. He is here to provide security to all of us. If anything, sisi ndio tumetoa pesa yetu tukajenga Obama Police Station. Hatujajenga Obama Police Station itumike kwa kutunyanyasa sisi. Why am I saying this? We had a meeting here with the OCS, with senior chief, with the administration wenye alikuja na hiyo OCS hapa, a public barasa. Inside it wakasneak mtu wa Broadway ambaye haishi hapa akakuwa kwa hiyo mkutano. Now we were asking, huyu mtu wa Broadway, they have not even introduced him to us. Amekuja kufanya nini? When we did further investigation, tukapata when the OCS is coming here, wameacha mtu anaitwa Jeremiah Sirma, a brother to Musa Sirma, amejificha kwa hiyo police station ya Obama. We are so much concerned. Bwana OCS, wewe ni mgeni hapa. You will work when your term ends, you will go. Hatuna mahali pa kwenda, hapa ni kwetu. Tulinde na tukulinde. There is no way you will work without getting information from us. We have to assist you to give us the best information. I mean, to give us the best service. Sasa kama wewe watu ambao wanatusumbua hapo wanakuja wanajificha kwa ofisi hapo, we are soon going to lose trust with that office. And how will we work? Number two, nataka kuuliza Governor Sakaja na unyenyekevu. We pay rates, like I've been saying, like I've said, we have paid rates for the entire 30 years from 1995, wengine wetu. All our documents are there. Our records are there. He knows that. Hawa watu hawajafanya chochote. Achunguze hii maneno, haswa achunguze hii lease ilipatikana kwa njia ambayo inastahili, na kama ilipatikana kwa njia yenye inastahili, ni condition gani yenye inasema kwanza usipotimiza hayo masharti unyang'anywe shamba? Na kama kweli they have not fulfilled the terms and conditions as stipulated on that lease, Ni nini Governor Sakaja anangojea kufukuza hawa watu? Wanaendelea kutunyanyasa na kutusumbua hapa. These are people who are coming at night, wanakuja kusurvey. Ni survey gani inakuja inafanyika usiku jameni? Survey inafanyika usiku kweli?
Fanyiki.
Haifanyiki usiku. Na wanajifika, tunaamkia asubuhi tunapata manyumba zimeandikwa B, zimeandikwa nini. We are not happy with that. Kindly, Governor Sakaja, we are pleading with you. Come to our rescue before it is too late. We don't want bloodshed here. And President Ruto, kindly, tunakuomba, hawa watu ambao wanatumia jina yako kwamba mnajuana, kindly, if you know them, they are really working against your policy of bottom up, because when you came to power, for sure ulisema wewe utainua watu wa chini ukiwaweka juu. We are just surprised. Haya majina nimetaja kwa hakika ni majina mazito. Sisi, we cannot be compared to the son of the former control of State House. We cannot be compared kwa mtu senior operative kama Gerald Bomet ambaye alikuwa YK92. We cannot compare ourselves to the PA if it is true that Patrick Chavanga is a PA to Musalia Mudavadi, and we know Musalia Mudavadi kama mtu mwenye hana scandal yote Kenya hii. Mr. Musalia Mudavadi, chunguza huyu mtu asikuja akakuharibia jina akitumia ofisi yako.
Omega. Haki yetu. Omega. Haki yetu. Nyumba zetu. Haki yetu. Boma yetu. Haki yetu. Serikali yetu. Haki yetu. Land grabbing. No. Corruption. No. Corruption. No. President Ruto, yes. President Ruto, yes. Governor Sakaja, yes. Governor Sakaja, yes. Chavanga, no. Chavanga, no. Bomet, no. Bomet, no. Nick Mage, no. Nick Mage.
Yeah. Na mnatumia left hand side, right hand side.
Leta watu.
Twende kwa Sakaja. Maliza hii maneno. Kuja.
Kujeni mlete hapa Kirendi.
Kuja, kuja.
Kujeni.
Wakapu.
Kwani Broadway wakibomoa mtakuwa wapi?
Pita wote. Pita wote wakapu.
Kujeni.
Huko mbele.
Oh.
Sasa ikaanza kuwasumbua. Ukiingiza mguu ni
Yeah, but I thought labda mtu wake angekuwa hapo na aseme this is the plot, this was the status of the plots when these people were.
Sasa hapo ni labda
But even if you see that one there. Yeah. Yeah.
Sawa.
1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Almost 9 courses.
Ni 9 because ya chini hujatoa.
Yeah.
Sasa utasonga nyuma kidogo tu, chini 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 kidogo kabisa, ili nipate hapa na wewe. Haya, sawa hivyo. Sawa.
Hiyo huyo ikuje chini akuwe mahali ana piga kati. Haya, usifunike ingine. Haya, ndio hiyo, muangalie mbele.